Linganua mandhari ya kiwakati katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Mandhari ni mahali au wakati ambapo matukio katika kazi ya sanaa yanatendeka. Tumeambiwa tujikite katika mandhari ya kiwakati katika swali hili, na pia tumeambiwa tuyalinganue. Kulinganua ni kuonyesha tofauti. Mwandishi wa Bembea ya Maisha ametuelekeza kuwa mandhari ya tamthilia hii ni jana na leo. Hivyo basi tutalinganua jana na leo. Jana watoto wa kike hawakusoma. Sara aliachia darasa la 7. Leo watoto wa kike wanasoma hata wana degree. Jana watoto wa kike waliozwa wakiwa wachanga. Kwa mfano Sara. Leo watoto wa kike wana uhuru wa kujiamulia kuingia katika ndoa au la. Jana hakukuwa na maendeleo ya miundo misingi, kwa mfano barabara. Leo kuna barabara nzuri za lami. Jana wanafunzi walishikiwa kiboko shuleni, leo hawachapwi. Jana mtoto wa kike alidharauliwa, leo anaonewa fahari. Kwa mfano Luka anasema Neema ni mwanga. Jana mtoto wa kike alitegemea mfuko wa mumewe. Leo hali ni tofauti. Watoto wa kike wanajifanyia kazi, wana mshahara wao. Jana mtoto wa kike hakurithi mali kama tunavyoarifiwa na Luka, lakini Luka pia anatuambia sasa wanarithi. Jana mwanamke alichapwa. Kwa mfano Yona anamchapa Sara. Leo mwanamke hachapwi. Hatujaona Bunju akimchapa Neema hata wakati wamekuwa na tofauti. Jana wanaume hawakusaidia kazi za nyumbani, leo wanasaidia. Angalia Bunju yuko nyumbani pamoja na mtoto, anamsaidia hata kufanya kazi ya ziada. Na vile vile tunaona baadaye Yona anakuja kusaidia Sara wakiwa na Neema hata kupika kiamsha kinywa. Jana wazee walikutana kusherehekea mavuno ya kwanza, lilikuwa jambo la kawaida. Leo mambo haya hayatiliwi maanani. Hata kama Luka amewaalika Yona na Beni, anasema jambo hilo siku hizi halitiliwi maanani, kumaanisha huenda ikawa ni wao tu ndio wanakutana, lakini jana ilikuwa jambo la kawaida. Jana mwanamke hakuwa na uhuru au usemi. Leo mwanamke ana uhuru wa kwenda kazi, ana uhuru wa kutumia mshahara wake anavyotaka. Bunju kwa mfano amemwachia Neema atumie mshahara jinsi anavyotaka yeye. Akitaka kupeleka wote kwao, akitaka kufanya nini, Bunju amemwachia. Kwa hivyo leo mwanamke ana uhuru. Jana wazazi walipata muda wa kuwalea watoto wao. Kwa mfano Sara anakumbusha Asna jinsi alivyomlea, jinsi alivyompatia chakula. Leo wazazi hawapati muda wa kuwalea watoto wao, malezi yanaachiwa yaya. Jana ufanisi wa kielimu ulitegemea sana nafasi darasani. Tunaona Bunju amekwama jana kwamba lazima Lemi angepata nafasi ya kwanza. Lakini leo mambo ni tofauti. Alama na mambo mengine mengi yanaangaliwa katika ufanisi wa mwanafunzi. Kwa mfano, Lemi anapata zawadi kwa sababu ya kuwa na adabu. Kwa hivyo masomo ya leo hayahusu tu kupata alama na kuwa nambari moja, lakini pia yanaangalia mambo mengine kama vile maadili. Jana watoto walisoma katika shule yoyote, wazazi hawakujali Watoto wataingia shule gani? Hatukuona ikijitokeza kuwa Yona na Sara walijaribu kuwachagulia watoto wao shule, lakini leo kuna shule za kifahari na za gharama ya juu ambazo pia zina masomo mazuri. Kwa hivyo tunaona Bunju na Neema kwa mfano wamemtafutia Mina shule ya kifahari ambayo inawahakikishia matumaini. Jana wanawake walifanya kazi zote za nyumbani na hata shambani bila wafanyikazi. Kwa mfano, Sara mwenyewe anakiri kuwa aliweza kufanya kazi zote nyumbani alipokuwa na afya yake. Leo wanaajiri wafanyakazi. Kumbuka Neema alikuwa amewaajiria wafanyakazi wawili, na pia kule shambani wakati Sara alikuwa amelazwa hospitalini, Yona anatafuta wafanyakazi.